Tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa makofi moja.
Shamra shamra za maadhimisho ya miaka 55 tangu Kenya ijinyakulie uwezo wa kujitawala ziliwadia huku taarifa za msururu wa sakata za ufisadi zikipasua mawimbi na kuwaghadhabisha wengi. Kashfa za hivi punde zikiwa ufyonzaji wa shilingi bilioni 8 kutoka hazina ya huduma ya vijana kwa taifa NYS, utafunaji wa shilingi bilioni 1.9 katika sakata ya ununuzi wa mahindi katika halmashauri ya nafaka na mazao NCPB na kashfa zilizogubika Kenya Power na Kenya Pipeline.
Some of those trusted to run and manage institutions, resources, and safeguard the public interests have turned to be predators. Through their selfishness, greed, and misuse of authority, Kenyans have been denied critical public services and development.
Kurunzi ya Kenyatta ikielekezewa wahusika wakuu katika ununuzi wa vifaa vya umma na wasimamizi wa fedha katika wizara za serikali, huku akiwataka Wakenya kupambana na ufisadi sawa na wahanga wa ukombozi wa taifa walivyomenyana na wabeberu.
All heads of procurement and accounts in government ministries, departments, agencies, and parastatals will undergo fresh vetting, including polygraph testing, to determine their integrity and suitability.
Uchunguzi huu utahusisha matumizi ya mitambo ya kisasa kubaini waongo na mafisadi na ripoti iwasilishwe kufikia tarehe 30 mwezi huu.
Those who shall fail the vetting will stand suspended. I expect this exercise to be concluded before the start of the new financial year 2018-2019, and in the coming days you will hear of other tougher actions that will be taken by my government.
Kutiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka kwa maafisa wakuu serikalini akiwemo katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Vijana Lilian Mbogo Omolo na mkurugenzi wa NYS Richard Dubai kutokana na utafunaji wa hela za hazina hiyo kukishabikiwa na wengi.
I am glad that the rest of senior officials have been made, and I can tell you that there are more on the way. I want officials, particularly senior ones, who are directly implicated in corruption to have no place in my administration and for them to go where they belong, which is in jail.
Uteuzi wa jasusi Noordin Haji kusimamia kitengo cha mashtaka ya umma na George Kinoti kama mkurugenzi wa idara ya upelelezi kukionekana kutoa mwamko mpya katika vita dhidi ya ufisadi, idara ya mahakama ikilengwa.
Their work will bear fruit when the judiciary also responds by ensuring the frivolous and obstructive use of the court system to avoid responsibility will no longer be allowed. I welcome the assurance of the judiciary's leadership yesterday that they are with the rest of government and all Kenyans in this war for our integrity as a country.
Umaskini, ujinga na magonjwa yalikuwa masuala matatu makuu yaliyolizonga taifa lilipopata uhuru miaka 55 iliyopita, lakini sasa ulafi na uporaji wa mali ya umma ndio changamoto kuu, huku Kenyatta akiwarai Wakenya kuhusika katika pilkapilka za kuwalemaza mafisadi, uovu wanaosema umeenea kote kote.
We know of teachers who prey on their pupils, impregnating some of them, preachers who swindle their flock, lawyers who defraud clients, journalists who wanafanya nini, blackmail people, architects building houses using shortcuts, leading to collapse of such buildings, doctors giving false diagnosis to increase their fees, and pharmacies selling fake medicines. Unfortunately, sometimes these crooks have become heroes, and too often some of the worst rogues are welcomed back home like conquering heroes.
Washukiwa wa kashfa ya NYS watarejeshwa mahakamani siku ya Jumanne kujua mbivu na mbichi kuhusiana na ombi lao la kutaka kuachiliwa kwa dhamana, huku washukiwa wengine wa kashfa za ufisadi wakiendelea kuwindwa. Mabilioni ya rasilimali za umma yamedaiwa kuporwa na watu wachache tangu Rais Uhuru Kenyatta alipochukua hatamu za uongozi mwaka 2013, na huku anapoanza muhula wake wa pili uongozini, bila shaka kitendawili cha iwapo ana uwezo wa kukabiliana na mafisadi kinasubiri kuteguliwa. Agizo lake leo likionekana kama mojawapo wa mikakati ya kukabiliana vilivyo na wafisadi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru.